Hata bunge la mwananchi pia iko na matanga. So tuanze na hii. Tuko na matanga.
Ndio hii.
Our God is good and all the time.
All the time. God is good. Wow.
Sisi tunasemaga asalamu alaykum.
Salamu alaikum.
Oh, I think kwa mwenye ajui nini imetuleta hapa. Oh, leo hatuko siasa. Leo tuko na matanga kama bunge la wananchi Kenya mzima, na kuna mmoja wetu ambayo ama ambacho ambaye
Ambaye ambaye
Ambaye
amepoteza bibi yake na sio mtu hivi hivi, na I think hii mambo ya baba imefunika vitu mingi.
kweli.
I think huu mzee kila mtu anamjua na sura yake na vitu zake venye alikuwa anasemanga, baba, huyu ni wawei.
Baba. Baba.
Amepoteza bibi yake, na sisi kama bunge la wananchi Kenya mzima, I think hapa sasa hakuna mambo ya one term two term. Tumekutana hapa kusaidia mmoja wetu. Sasa sisi kama bunge, kama unajua wewe ni mko kwa bunge mali popote, tutasanya do, tutasanya pesa na ubaya. Sasa imebaki wiki moja tu azikwe, anazikwa tarehe, I think tarehe 7.
Tarehe 7.
Tarehe 7. So tunajaribu, president wa Githurai, jaribu kusanya kidogo. Jacaranda pia tunajua vile tunafanyanga, tulete yetu. President wa Ruiru pia nimeona hapa, ama wewe ni wajiba wa Ruiru, sanya pesa yako.
Ruiru.
Sasa itabidi hii kama bunge la wananchi tufike hapo. So tusanye pesa, bili ni kubwa kabisa, imetushinda, ndio maana tumefanya nini, tumekuja hapa. So tunaomba tu kwa unyenyekevu, bado tuko chini kabisa, nimebaki wiki moja tu. Hatuongei mambo ya ukabila, hapana, ni matanga. Imebaki siku 5 tu tuzike. So kama uko na kitu yako kidogo, I think hiyo kitu siko kwa iko na pay.
Paybill number Omosh 1 ndio hii.
Paybill ni 89 13 00. Account ni 12 54 84.
Hii ni kwa mwana, kama wewe unajua mtu yoyote unatoka kwa bunge yoyote, jaribu tume pesa kwa hii namba. Soma tena.
Paybill 89 13 00. Account number 12 54 84.
Haya, I think kila mtu amesikia hiyo. So after kuzika mzee, hii ni tena mtindo ingine tumeanza nayo. Tumeanza kuungana. So mjui what next. So tuanze na hii. Tuko na matanga. So tunawapima.
Viongozi.
Kama mtu anatoa pesa kwa hii. Sasa hii yetu. Sasa hii yetu.
Ni state funeral.
Hii ni ya bunge. Ni matanga ya bunge. So tunaomba kwa unyenyekevu venye tulikuwa tunasaidia kwa hizo zingine.
Yes.
Hata bunge la mwananchi pia iko na matanga. Ifanye nini? Hata
Mimi najua nitaanza. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Yes. Tuko hapa sababu ya rafiki yetu, mmoja wetu Morocco. Ya tunajua tukwambie kwanza pole ya kupoteza mpendwa sio kitu rahisi, si ndio?
Kweli.
So sisi tumekuja hapa sababu rafiki yetu ako na bill kubwa, that's around 4 point something million shillings. Tukihesabu hesabu yote ya the value itself, it's around to 8 to 10 million. So ndio tuko hapa tukiuliza Mkenya yoyote mwenye alikuwa anapenda baba, hiyo tunaanza hapa. Mkenya yoyote mwenye alikuwa anaenjoy democracy up to today ajue hiyo democracy imetoka kwa Raila Odinga na Morocco. Umeelewa? Mtu yeyote saa hii anasema "I know my right", unafaa kuangalia Raila Odinga na Morocco. Na sasa juu Morocco amefiwa, sisi tunasema Wakenya wote waungane, bunge zote, Wakenya wote, even the parliamentarians. Kama wewe kwanza uko ODM, tafadhali Kesho asubuhi unafaa kuwa umetuma kitu kwa nani? Kwa Morocco. Kama uko the United Opposition, ile democracy we are enjoying today ni sababu ya watu wawili. So kuanzia kesho mnafaa kutuma nini? Kakitu. Na to the president William Samoei Ruto, I think Raila akituacha alikuwa kwa broad based government. Unaelewa? So wewe hiyo bill ya 4.9 hiyo ni mzigo yako na hiyo ndio unafaa ulipe. Alafu tukuje sasa kwa hii mzigo ingine hii itabaki sasa ya mazishi ya around 4 million. Hiyo ni wafuasi wote wa Baba Raila Odinga na wafuasi wa Ruto na wafuasi wa United Opposition. So tunasema tuungane pamoja, tulipe hiyo kitu, tutume ka kitu kwa hiyo paybill. Tumesema paybill ni 891 300 na kuna account number ni 125484. Tumesema paybill ni 891300, then kuna the account number ni 125484. Sijui jina italeta gani? Morocco. Inaleta jina Morocco. Na ukitumiwa usikose ka kitu. Yeah. So after this tutapatana tena after the burial. I think hata sisi tunafaa kwenda hapo, si ndio?
Meru.
Kwa hiyo mazishi tunafaa tukue hapo after the burial. This unity should continue. You at least ikuwe unity of purpose. Isikuwe ati ni unity juu ya Morocco, ikuwe ni unity juu ya Wakenya na wanabunge wote wa bunge la wananchi Kenya mzima, si ndio? Tuko pamoja na tunawapenda. Mkitusaidia tutawapenda zaidi, lakini hata kama huna bado tunawapenda. Na ni Kenya moja, nchi moja. Si mambo na one term ama two term, ni mambo na long term solution, si ndio? Na long term solution inaanza na hapa tulipo, si ndio? Tunamalizia hapo.
Next.
Huyo ni Margaret.
Haya, Bunge la Mwananchi, nguvu, Bunge la Mwananchi.
Nguvu mashinani.
Nguvu mashinani.
Mimi kwanza, Moroko, mimi nakupa pole kwa kupoteza mke wako. Ni hali ngumu kupoteza mtu. Kama Raila alikufa, lakini si kwa mrengo moja na yeye, lakini niliumia sana sababu nimepoteza mtu ambaye alianza kunipea uhuru wa kuongea.
Yes.
Na wewe ulikuwa supporter sana wa His Excellency Right Honorable Raila Odinga. Wananchi sisi kuanza kuita Raila Odinga baba, huyu mwanaume ndiye alianza, huyu ndiye alianza. So hii mzigo si yake peke yake. Naomba wananchi wote, supporter wote wa His Excellency Right Honorable Raila Odinga tumsupport, atoe bibi yake hospitali, ampeleke nyumbani, amzike. Kwa wale viongozi kama Rigathi Gachagua, George Natembeya, wale viongozi wote, sisi kama bunge la mwananchi Kenya mzima tunawaomba msaada yenu, tunawaomba msaada yenu, sababu wakati His Excellency Right Honorable Raila Odinga alikufa, mlimiminika msaada ikapatikana, na nyinyi mlikuwa mabazu.
Nawataja name by name.
Sasa sisi sio mabazu, tunahitaji mtusaidie mwenzetu aende azike mke wake. Na hiyo mahelikopta yote mlikuwa mnalandu huko, tunataka mlandu huko hiyo siku.
Meru. Meru.
Huko Meru. Mlandu huko. Tujue kweli tunakuanga na watu wa kutushikilia. Wakati tunawatetea mnasikia mzuri. Saa hii tuko na mzigo ya 5 million. Sasa mkitusaidia, mimi kwanza acha niombe George Natembeya. Namuomba tu. Tumepata
Toa. Natembea.
mimi kama mtoto wa gavana George Natembeya. Natembeya, mimi nakuomba, tumepata mzigo ya ndugu yetu amefiwa na mke wake, tunakuomba tafadhali utume kakitu hapo. Na ukituma hapo baba yangu wa kisiasa saa hii, mimi nitakushukuru sana. Na His Excellency Right Honorable Rigathi Gachagua. Rigathi huyu ni mtoto wenyu wa Meru. Anatoka huko Mount Kenya. Anahitaji msaada wako. Tunakuomba umwangalie, umshikilie, apeleke mke wake nyumbani. Wanatuma kwa namba gani? Wacha mimi mwenyewe niisome. Tafadhali Rigathi Gachagua, namba yenye unaweza tuma hiyo pesa
Hai.
Hizi.
Ni paybill 891300. Account Rigathi ni 125484. George Natembeya, our beautiful son, who is taking our people to Canaan. His Excellency, Right Honorable George Natembeya. Account number, Your Excellency, sir, with due respect, 891300. Account our son is 125484. Tafadhali tunawaomba viongozi wetu mtusapoti tu. Akifika tu azike mke wake, sisi tutawarudishia shukurani. Asanteni sana.
Thank you very much. Next.
Acha mjukuu wachukue.
Tunaongea wote.
Uhuru Kenyatta anaongea.
Kila mtu ana
Haya. Silent. Haya, asanteni sana. Wengi wananifahamu kama mjukuu wa bunduki, kijana wa Excellency Sir, Rais wa nne Uhuru Kenyatta Muigai. So nataka kuappeal na wana ODM kwa sababu rafiki yetu senior bunge la mwananchi alikuwa mwandani na bado ni mwandani ya Mheshimiwa Excellency mwenda zake Raila Amolo Odinga. Pili ni mwana chama cha ODM, Orange Democracy, life member. Nataka kuomba Sultan, former governor, tena ni minister wa mining, Mheshimiwa Ali Hassan Joho, na governor Mombasa ambayo ni naibu ya kiongozi wa chama cha ODM. Pia nataka niombe governor wa Kisii, pia ni naibu ya mwenye chama cha ODM. Pia niombe governor wa Kilifi Bwana Gideon Mung'aro. Pia niende Luo Nyanza niombe Ochilo Ayacko, pia ni mwana ODM. Pia niombe chairperson wa chama ambaye ni Gladys Wanga pamoja na Excellency Professor Peter Nyong'o na wakili James Bob Orengo pamoja na viongozi wote wa chama cha ODM ya kwamba tusaidie, kwa sababu sisi ni bunge la mwananchi na bunge la mwananchi ililetwa through Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. So lazima muingie ndani tusaidie sisi kama wanabunge, kwa sababu uhuru ambao tunaenjoy katika kwenye bunge ni chama cha ODM ilileta na ililetwa na mwenda zake Raila Amolo Odinga baba. So huyu ni mtoto wetu, mwanabunge, mwana life member wa chama cha ODM. So ODM wako na wabunge 86. Na waomba kwa unyenyekevu ya kwamba tusaidie ndugu yetu. Alipoteza mke ile siku alitangazwa kifo ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. So kifo ya Mheshimiwa Raila Odinga ilifunika vitu mingi. So sisi kama wanabunge hatuna chopa, hatuna Lexus, hatuna Lamborghini, ila tuko na miguu na midomo. Tusaidieni sisi pia mufike na Lamborghini katika kwenye matanga ya ndugu yetu. So ombi letu kama wananchi ya kwamba tunataka msaada. Bill ni zaidi ya milioni 4.9. Na kando na hiyo kuna programu ya mazishi ya kwamba tukipiga hesabu zetu inaingia karibu milioni 9 nukta. So tunaomba kwa unyenyekevu ya hali ya juu. Ndugu yetu ni mwana bunge, ni mwana Orange. Nataka niombe Excellency Sir Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, my party leader, my father and my boss, ya kwamba tusaidie ndugu wetu ambaye ni kijana wa Meru. Sisi wanabunge hatuna uwezo, ila tulibarikiwa na kuzungumza. Jambo la pili, nataka niombe former governor, tena ni governor anayefanya kazi leo hii Nairobi County, Mheshimiwa Excellency Mike Mbuvi Sonko, ya kwamba tusaidie kwa unyenyekevu Mike Mbuvi, ya kwamba ndugu wetu amepoteza mke wake na hako na mzigo mzito kwa mambo ya bill na mambo ya mapangilio ya mazishi. So wacha tukusomea account Mheshimiwa Mike Mbuvi Sonko sa ya kwamba paybill ni 89 1300, account ni 12 5484, paybill 891300, account 12 548. Tunaomba kwa sababu hatuna chopa, lakini tunaomba hizo chopa zenu tarehe 7 mwezi huu tupatane Meru kwa niaba ya bunge la wananchi.
Pateni juu. Songeni nyuma kidogo akisha.
Deputy President.
Asante sana. All fourth estate members who are here. Currently, I'm the Deputy President of Bunge la Mwananchi Jacaranda, and my name's are Ranpei DCI. Sam Maroko, receive our condolences as women of Bunge la Mwananchi Jacaranda and Bunge la Mwananchi across the country. Ningependa kuomba Wakenya. Wakenya siku hizi tunajua ni nani tunasaidia na ni nani hatusaidii. Huyu Maroko amepigania hii nchi pia yeye akiwa life member wa ODM. Huyu Maroko ambaye sasa ako na huzuni, ako na risasi kuashiria ya kwamba he is also a fighter of this country. And I'm appealing to all Kenyans that Maroko alipoteza bibi yake mpendwa wakati ambapo baba Raila Amolo Odinga alifariki. That is on 15th of October. Maroko akaamua bibi yake akapumzike pale kwa fridge, lakini aende azike baba. Sio ni roho ya upendo wa Kenya? Sio ni kuonyesha hii ni jeshi ya baba? Mimi nataka kuomba the ODM fraternity, the party leader, the acting party leader, Sir Oburu Odinga. I am appealing to the deputy party leader of ODM, Gladys Wanga. I'm appealing to SG of ODM. In fact, hata saa hii ungekuwa ushaweka circular that ODM is mourning, that we have lost a life member of ODM who's the wife of Maroko. Bwana SG Sifuna, ODM should and must stand with Morocco at this hard time. ODM, you must stand with Morocco. The bill now is at 5 million. We want to see your action on that. We want to see that bill waived. Na huyo mama akapumzishwe pale Meru.
Bill waived.
I'm appealing to all governors. Governor of Meru, who is the Mutuma?
Mutuma. He's supporting me.
Thank you for supporting us. But waive the bill, sir.
Waive the bill.
Waive the bill, sir. Huyu mama akazikwe. Governor Johnson Sakaja, waive the bill. Stand with Morocco. You were once a life member of ODM. Let us stand with Kenyans who have shown the energy to stand with this Kenya, with this country. I want to appeal to Rais Samoei Ruto. Sir, najua hata saa hii ukipiga tu simu kwa Morocco, 5 million itatoka tu na ingie kwa simu. We want to hear such things that umesaidia Morocco ambaye yeye hana chopa, yeye hana uwezo wa kuenda pale hospitali alipe bill na bibi yake atoke akaenda kuzikwa. That is what we are here. Kenyans of goodwill. Najua nyinyi hata mkianza kutuma 10 bob kesho tutatoa mwili na tuzike. And that's what I'm appealing as women of this country, as the deputy president of Bunge la Mwananchi Jacaranda, I'm appealing to Kenyans. Let us help our father here. Let us help our brother here to waive the bill and go bury her lovely wife. To my member of parliament, Dr. Babu Owino, the incoming, the future president of this Republic of Kenya.
Yes.
Please, sir, usituangushe sisi kama jeshi yako. Let me give out the number that you can just contribute. Kenyans, you can contribute anything. Bora tuweze kufika pale Meru, tuonyeshe heshima zetu za mwisho. Paybill number, it is 891300. Account number, it is 1254884. Thank you Kenyans, najua mtatuangusha. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi.
Nataka kuongea watu watatu ambao
Jamal Wangoi Natembeya. Siongei mingi sana, sasa tuko kwa msiba. Pole sana Bwana Morocco. Inasemekananga, si tunasemanga the love of our life. Yeye alipoteza wake. It's so painful. Hatuongei mingi sasa, tuko kwa msiba. I don't speak a lot. 2027 ndio hii inakuja. Mimi nasema hivi. Kwanza gavana Natembeya na kuomba milioni 3 si kitu kwako, hiyo najua utatoa. Ruto, president wa Kenya. Tunaweka siasa kando. Wewe pia ulikuwa mwana ODM. Huyu pia ni mwana ODM. Bill ya mochari mimi nakupea wewe. 4.9 million wewe ndio unalipa. Sisi kama wanawake wa Kenya, kwanza Gladys Wanga, sijui mbona umenyamaza. Wewe ndio unafaa kuwa una conduct hii kitu, sababu ni mwanamke mwenzetu ametuacha. Sio hata majamaa wa Kenya, mwanamke mwenzetu ndiye ametuacha. Wewe ndio mtu wa kwanza unafaa kuwa unaongelea kitu kama hii. President Ruto, tukilie bill. Governor Natembeya the 6th, najua utatoa gari, si tutafika pale na bado utaongeza kitu tu. Sasa iko hivi, mimi wasiombi mtu yeyote atasimama hapa na sisi katika huu msiba 2027, ukituhitaji hata saa 9 ya usiku tutaamka. Nasema 2020 ukisimama na sisi, mimi ndo nitaandika hizo jina, ndaandika jina ya kila mtu. We will revisit 2027. Ruto, kama kweli unataka hata mimi change mind niingie huko kwako, clear hiyo bill. Kama unataka wanawake wote tukue nyuma yako, clear bill ya mochari.
Clear the bill.
MCAs, MPs, nominated, wenye wako au ma CS, watu wote lazima mtasimama na sisi. If not, 2027 utajipigia kura na familia yako. I am not requesting, I'm commanding. Msipotoa hizi pesa kama vile mlitoa za baba tukamwagika pale. Kuna watu wanaenjoy ODM na wajui waanzilishi wa ODM wamenyamaza hapa. Kuna watu hata wajui maana ya ODM vizuri, wako tu pale kutembea tembea, wajui wenye ODM wenyewe wametulia. Huyu jamaa aliwacha mwili akaenda kuzika baba. Kwani huyu jamaa alikuwa amependa ule jamaa aje? Ruto, unajipiga kifua unasema kweli kabisa. We pia ulianza na ODM na ulipenda baba. Kama ulipenda baba na ukafanya kila kitu, penda Morocco na ufanye kila kitu. Kama ulipea pesa ya nyota, what is 5 million to you?
Yes.
Natembeya, kama ulienda ukafanya kila kitu hiyo sijui ya milioni 20 pale Bondo, what is 5 million to you? Hata sisi wa Kenya hatufai wananchi hatufai kusimama na kitu kama hii. Politicians ni time yenu bwana. If not, tutakuwa na majina zenu. Mtu akisimama mimi ndo naambiwa tuko ballot. Huyu hakuchangia Morocco, toa. Mwenye alichangia Morocco tunampea kura. I am not requesting, I'm commanding. Lazima mtasimama na Morocco. If not, 2027 mtatupata.
Hapo sawa, thank you so much. Yeah? Oh. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Yeah, sasa mimi ndio bulldozer. Yeah. Organizing Secretary Bunge la Wananchi Githurai. Mtetezi wa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, the seat number 1. Hapo tuko pamoja. Na mimi nataka kuomba msaada kwa niaba ya ndugu yangu hapa Morocco. Morocco, sorry. Yeah, I know it's so very painful to lose a loved one. Yeah, wenzangu hapa mwanabunge, my fellow gallant soldier, amepoteza mpendo wake. Na vile wanasiasa mnafurahianga tukiwapigia siasa na campaigns kwa ground, hivyo tu tunaomba kwa heshima na taadhima muweze kusimama na huyu ndugu yetu Morocco. Huyu alikuanga kipenzi number 1 ya baba Raila Amolo Odinga, the enigma, the fallen soldier wa democracy. Na kama wewe ni mfuasi wa baba Raila Amolo Odinga, mahali popote huko katika pembe letu la Kenya, simama na huyo ndugu yetu. Kama mimi unaweza kuwa hujai support mahali, sijai kuomba msaada yoyote, lakini unakuanga na fikra siku moja utanisapoti mahali, hata hiyo msaada ingefika kwangu ya kwanza, anza na huyu ndugu yangu anaitwa Morocco. Na anataka kuongea na Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu tunajuanga viongozi kwa vitendo, si namna hiyo? Kalonzo Musyoka the sixth. Juu wewe saa hizi nyota yako ndio inaonekana sasa inang'aa sana kwa katika nyanja za kisiasa. Sasa tuoneshe matendo yako kwa kusema na huyu ndugu yangu. You are my party leader from Wiper Patriotic Front. And I'm also appealing to my deputy party leader wa Wiper Patriotic Front, Mheshimiwa Mutula Kilonzo Jr., Makueni Governor. I'm very sure milioni hata 3 Kwako haiwezi kosekana. So Mutula Kilonzo Junior, if you can hear my voice very clearly, loud and clear, from Makueni County, naomba msimame ndugu yangu, mmake arrangement as a Wiper fraternity, tusimame na kiongozi wetu. Na licha ya kuchanga hiyo pesa, naomba sana Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na your deputy party leader na the other fraternity of Wiper, including Bide, nataka.